Mtu atapinga kauli yako kama utafanya hiki ambacho nitakuelekeza kwa siku ya leo. Kama hutaki kauli yako kupingwa na mtu yoyote yule, yani unapokwenda mahala popote pale ukasikilizwe, iwe kuomba kazi, iwe kwenda kuongea na mtu yoyote kufanyia jambo lako, iwe kuongea na wateja wako katika biashara yako, iwe katika ofisi yako, labda bosi wako hataki kukupa ambacho wewe unastahili kulingana na kile ambacho umekitoa kwake. Yani inamaanisha kwamba kulingana na juhudi zako za kazi unazofanya aweze kukulipa jinsi ambavyo wewe unataka ama unastahili. Ama una mwanamke mwenye makelele, vuvuzela, ukirudi tu nyumbani anakupigia makelele. Ama una mwanaume ambaye ana makelele, hii ni kiboko. Yaani ukishagundua tu kwamba leo akija kuna namna fulani hamjakaa sawa, lazima kutakuwa kuna makelele, usipate shida. Utatumia hii kitu hapa. Nitakuelekeza vizuri na utaweza kutatua hiyo changamoto. Kubwa zaidi, wale wenye nuksi ya midomo. Jamani, kuna watu wana nuksi za midomo. Hiki kitu ninazungumza kila siku. Kuna watu wana nuksi za midomo. Yaani wewe ukiongea hakuna mtu yoyote ambaye anakuelewa unachoongea, na unachoongea ni bullshit. Yaani kila mtu anaona kwamba yani unaongea matakataka. Sehemu yoyote ile ukienda kuna mtu anayekusikiliza. Kwanza ukifika tu unapoongea watu wanakuwa busy, mwingine atashika simu, mwingine atafanya hivi, yani hauzingatiwi. So kwamba labda wewe uko lafu, labda chezi inawezekana kabisa unajipenda, uko vizuri, uko na kila kitu, lakini ukienda sehemu hawakuelewi. Hata ofisini wewe ukizungumzaga hakuna mtu anayekuzingatia, lakini kuna kamtu tu kako pembeni hakana chochote kile, yani kapo kapo tu, lakini kakiongea neno, kitu cha kwanza kama ni bosi wako ndo ana accept huyu yuko sahihi, yuko sahihi huyu. Kwa hiyo tutafanya hivyo, wote mnafuata mawazo ya yule mtu. Lakini mpaka unajiuliza, mbona ukijiangalia kwenye kioo unajua mbona kabisa mimi kwani kuna kitu gani ambacho labda kimepungukiwa? Kuna maneno mabaya ambayo nimeongea? Hapana. Unajaribu kutafuta watu special wa kukuweza kukuongoza wewe kuzungumza vizuri, unasoma kozi kabisa, unalipia, lakini bado hata uongee vipi hakuna mtu anakuelewa. Umeshaenda kutafuta kazi sana, ukifika tu pale kwanza tu kwa mlinzi, habari, nataka kuingia kwa, hapana, bosi hayupo. Unaishia hapo mlangoni, wewe njoo hapa, baki na mimi hapa, usiscroll hii video, kaa tulia kabisa, uanze kunisikiliza hatua kwa hatua hiki ambacho nakwenda kufundisha. Nimeshafundisha video za nyuma kuhusiana na hili darasa kwa kutumia vitu vingine, na zaidi kufundisha vitu vingine. Ukikosa kile basi utatumia hiki, kwa sababu sio kila sehemu kuna kila kitu ambacho nafundisha. Kwa hiyo baki na mimi hapa unisikilize vizuri ili uweze kutatua hiyo. Kitu kingine ambacho nasisitiza sana kwa wale wageni ambao wananitembelea, hakikisha unabonyeza hilo neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kengele iko pembeni, utaibonyeza ili uweze kupata taarifa kwamba nimeweka kipindi kipya ama nimeweka madarasa mapya, ili uweze kutazama video zangu kwa wakati, uweze kujifunza madarasa mbalimbali ama kujifunza mambo mbalimbali. Pia unaweza ukascroll video zingine za chini ukazidi kujifunza madarasa yangu mengi ambayo nayaweka hapa kila siku. Sasa kingine kwa wale wageni, imani ni kitu muhimu. Kama imani yako hairuhusu kinachofundisha, tafadhali scroll katazame video zingine bila kuwa na furaha na amani na hiki kitu ambacho unafundisha ukakifanya ukawa unajisikia ndani yako haumkosei mtu yoyote wala haumkosei aliyekuumba, basi hiyo ndio njia pekee ambayo itakusaidia wewe kufanikisha lengo lako. Lakini kama kuna namna fulani unahisi kwamba unamkosea mtu, yani kuna namna fulani tukikaa hivyo unahisi unamkosea mtu, kama ukifanya kitu kuna namna fulani unamkosea yule aliyekuumba, unamkosea mtu fulani, ama unajikosea wewe mwenyewe, hautaweza kufanikisha. Kwa hiyo hakikisha unafanya hiki kitu ukiwa unajisikia vizuri, utaweza kufanikisha. Kama imani yako inapinga, tafadhali usifanye, kwa sababu utapata matatizo makubwa zaidi. Inawezekana utachukiwa mara 100 kwa sababu imani yako una hofu ndani yako, kwa hiyo utachukiwa mara 100. Kwa hiyo fanya ukiwa na amani na unajua kabisa natumia vitu ambavyo vimeumbwa na yule aliyetuumba, kwa hiyo vimeumbwa kwa ajili yetu. Ukishazingatia hilo basi utaweza kufanikisha hiki ambacho nakifundisha. Sasa hapa mbele yako unaona kuna karafuu. Hii karafuu ina nguvu ya maajabu na imani kila mtu anaitambua karafuu ama kila mtu anaijua karafuu. Mbele hapa tuna asali, asali yetu mbichi.
Hakikisha unapata asali mbichi. Hiyo asali iwe ya nyuki wadogo ama nyuki wakubwa, lakini iwe mbichi, itakuwa vizuri zaidi. Kwa nyimbo mnaenda kutafuta supermarket huko, katafuteni asali iliyoandikwa Wagner. Hiyo inawezekana kabisa ikawa ni asali ambayo haija pita sehemu yoyote, kwa hiyo itakuwa imehifadhiwa tu, imetoka ikachujwa ikahifadhiwa. Inaona hicho kitawasaidia, ama unaweza ukaisoma vizuri ukaelewa kwamba ni asali gani iliyopikwa ama haijapikwa. Ukipata ya nyuki wadogo itakuwa vizuri zaidi, ama ukipata ile asali ambayo wale nyuki walitengenezea mzinga ndani ya nyumba, basi na penyewe huwa inakuwa ni nzuri sana. Jamani, kuna watu kabisa ambao wana mizinga ndani ya nyumba. Kuna nyumba tu inawezekana ipo ambayo watu hawaingiingi sana, kwa wale nyuki wakaenda mle wakatengeneza. Ndio hii hapa naiona kaka dogo dogo kako hivi. Kwa hiyo kuna wakati fulani natumiaga ile kubwa, kuna wakati fulani natumia hii. Kwa hiyo leo nitawaelekeza kwa kutumia hii. Usihangaike, achana na yote niliyoongea, wewe tumia asali. Tukipata asali mbichi yote tumia, usiumize kichwa chako. Kwa hiyo utakuwa na asali mbichi, lakini pia utakuwa na karafuu. Hii ni karafuu. Hii ni karafuu yetu ambayo tunaitumia. Kitu ambacho unatakiwa kufanya kabla hujakwenda hiyo sehemu, kwa mfano unakwenda kwenye biashara yako, ama unakwenda kuomba kazi, unakwenda kuongea na bosi wako, unakwenda kuongea na mtu yoyote akuelewe, unakwenda kwenye semina yoyote, unakwenda kwenye uhamasishaji wowote ule, kitu ambacho unatakiwa kufanya siku hiyo, usipigie ile dawa ya meno ya kawaida ya kisasa, tumia kupigia mkaa. Nilisema jamani, jinsi ya kuandaa mkaa wa kupigia mswaki, kwa sababu ile ni miti na inakuwa na nguvu ndani yake pia. Kwa hiyo iloweke kidogo kama dakika 5, toa, anika, twanga, chekecha, utapata unga mlaini. Huo unga ndio utakuwa unatumia kupigia mswaki. Kwanza utakapokuwa unatumia vitu vya asili kupigia, yani kusafishia meno tuseme, kuna nguvu kubwa utaanza kuiona ndani yako, ufahamu wako utaanza kubadilika na utaanza kuwa na mawazo positive sana kuliko mawazo yale mabaya. Na kuna vitu vingi ambavyo utaviona vinabadilika kwenye maisha yako. Kama kuna namna fulani ulikuwa usikiliza, hata usipotumia hiki kitu, kuna namna fulani utaanza kuona utofauti wa mwanzo wakati unatumia zile za kawaida na ulipoanza kutumia hivyo. Nilisema hata mti wa mwarobaini pia mti wake ule unaweza kutumia, ama mlonge pia unaweza kutumia. Lakini kitu rahisi ni mkaa. Siku hiyo sugulia sasa huo unga wa mkaa katika mdomo wako. Jitahidi kufanya hivyo. Ukishamaliza sasa, utachukua kiasi kidogo cha hii asali. Chukua kiasi kidogo cha hii asali kama ambavyo unaiona hapa nilivyomimina kidogo. Tena hii ni nyingi sana, nimemimina nyingi mno. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya, utachukua hii, umeona? Utachukua hii ambayo ni karafuu yako na utaipikicha vizuri katika hii asali yako. Kishamaliza utanuia vile ambavyo wewe unataka. Nuia vile ambavyo unataka. Sema, ee Mwenyezi Mungu ukapate kunijalia, nikapate kuwa na nguvu kama ambavyo vitu vitamu vina nguvu, nikapate kupendwa kama vitu vitamu ambavyo vinapendwa. Yaani maneno yangu yakapate kupendwa kama vitu vitamu ambavyo vinapendwa, nikapate kutafutwa kama vitu vitamu ambavyo vinatafutwa. Popote pale nitakapo zungumza kauli yangu kwa mwanamke yote, mwanaume yote, basi asiweze kupinga kauli yangu. Kama kuna huyo mtu unamjua, basi unaweza kuzungumza, mtu akapate kunisikiliza, akapate kunielewa. Kama kuna namna fulani yoyote ile, labda kinywa changu kiliharibiwa, basi kuanzia leo nakwenda kufungua kinywa changu kikawe kizuri, kikawe kitamu. Kila napo maneno yangu yote nitakayoongea yakawe mazuri, yakawe matamu. Kishamaliza hii chora alama ya jumlisha ama alama ya msalaba kwenye ulimi wako mbele tu, chora alama ya msalaba kwa kutumia hivi hii asali yako, chora hivi. Ukishamaliza mung'unya vizuri na nenda katika hiyo shughuli yako. Na hiki pia unaweza ukakimung'unya ukakiacha mumo mdomoni ukawa unamung'unya huku unakwenda katika hiyo sehemu yako, iwe biashara yako ama iwe ni ofisini, kama nilivyosema, mahala popote pale ambapo unataka kwenda kusikilizwa, nenda kazungumze sasa kile ambacho wewe unakitaka. Mimi nasubiri mrejesho wako. Nenda. Kama wakati mwingine huyo mtu alikuwaga hakuelewi, sijui unahitaji mtaji, sijui unataka nini, sijui unataka mshahara wako, sijui unataka malipo yako, sijui unataka nini, nenda kwa huyo mtu, mfate huyo mtu unamdai, mfate, nenda kamfate, sema kabisa kwamba mimi kauli yangu haipingwi na mwanamke yoyote na mwanaume yoyote katika hii dunia, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapingaga kitu kitamu. Ushaonaga wapi mtu anapinga kitu kitamu? Hayupo mtu anayepinga kitu. Kila kitu kitamu kitamu. Hata kama atakwambia kwamba anakipinga, kuna namna fulani atakwenda kukitafuta kwa siri. Kwa hiyo afanya kama hivi nilivyokuelekeza, nenda. Hii ina nguvu sana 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 sana. Kwa hiyo jitahidi kutumia hii ili uweze kufanikisha mambo yako. Kuna baadhi ya watu unaonaga tu, yeye akienda anakubaliwa, mimi nikienda hivi, ndo watu sasa wanajua asili kama hizi ambazo hapa nafundisha. Lakini kuna kitu kingine cha pili ambacho kinaweza kukusaidia pia. Kwa wewe ambaye unaona Karafuu tu inaweza kunisaidia karafuu. Kuna miti tayari ambayo pia huwa inafanya hizo shughuli ama huwa inafanya hiyo kazi, lakini kuipata inakuwa ni rahisi kwa mengine mizizi na sehemu nyingine inakuwa sio rahisi. Kwa mfano unaweza kutumia hata ule mzizi wa maboga kiasi kidogo, unachanganya kama hivyo hivyo, unachora kama nilivyofanya, unakwenda sehemu kama hivi hivi ambavyo nimeelekeza. Lakini kuna miti mingine ambayo mara nyingi huwa inaitwa kauli moja. Unaweza ukaenda kwenye duka lolote la dawa za asili ukaenda kuuliza kwamba naweza nikapata mzizi wote ambao ni wa kauli moja ama mzizi ambao unaweza kunisaidia kurahisisha, yani kulainisha maneno. Tunaita kwamba kilainisha maneno. Yani ukifika kule hata kama unaongea, yani hauongei maneno, yani haujui kupangilia maneno yako, yani ukifika pale ukiongea tu basi kauli moja usipingwe. Kwa mfano kama mimi nina huu hapa, nina huu mzizi waga unaitwa kauli moja, ninao huu hapa. Kwa hiyo kama ukienda kutafuta tafuta ukikosa, haya unaweza ukaniambia kwamba nahitaji kile kifurushi kile. Hiki ni kingi, yani hiki unachokiona ni kingi, wanaweza wakatumia hata watu 300, ni kingi sana kwa sababu unakata tu kimzizi ni kidogo sana, sio kwamba lote hili, hapana. Hii inaweza ikatumika kwa watu wengi sana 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 sana. Kwa hiyo huu ni mzizi poli, unatoka poli poli huko, kwa hiyo si rahisi kupatikana sana. Kwa hiyo ambaye unaona nitumia hii ama tumia ule mzizi wa maboga kama ambavyo nimesema, ama unaweza ukaenda duka la jirani yako hapo ukaenda kutafuta. Ukiutamani huo kwangu, unaweza ukacomment hapo chini ukaniambia mimi nimetamani huo wa kwako na utaka huo wa kwako, basi utakwenda kutumia hivi hivi, ni sawa. Lazima uwe kidogo na kiasali chako, lazima uwe na kiasali chako, lakini lazima uwe na huo. Kwa hiyo unautumia kama ambavyo karafuu inatumika. Na imani mtakuwa mmenielewa sana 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 sana. Kama kuna mtu ambaye hajanielewa, tafadhali uta comment hapo chini. Ukiona unafanya na haiwi vile unavyotaka, jichunguze. Inawezekana una vifungo, una magugu, jioshe kwanza kabla hujaenda au kabla hujafanya hivi, jioshe, pigia huo sijui mswaki, sijui mkaa wako, sijui nini, alafu fanya hiki sasa ambacho nimekuelekeza, utaona majibu ya. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine na kwaherini.